Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imejitokeza hoja nyingine hapa ya kuhusu vibali vya kazi na imezungumzwa na wabunge wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 bunge hili tukufu lilitunga sheria namba 1 ya uratibu wa ajira kwa wageni hapa nchini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ile kifungu cha 11 kinatamka bayana mtu mwenye mamlaka ya kutoa kibali cha kazi ni kamishina wa kazi ambaye mpaka atoe kibali lazima ajiridhishe kwamba kazi inayoombwa hatuna ujuzi wa namna hiyo ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio sheria inavyosema iliyotungwa na Bunge. Kamishina anachokifanya ni kusimamia sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamishina huyu tulio naye hivi sasa, wakili msomi Gabriel Malata, anafanya kazi yake vizuri sana, ameonyesha usimamizi uliotukuka na si kweli kwamba ni Mungu mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria hii, mtu akipeleka maombi ya kibali cha kazi inapaswa apewe ndani ya siku 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa vibali vinatoka ndani ya siku 7. Vibali vimetoka vya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi tunaamini kabisa kwamba Tanzania sio kisiwa, hatuwezi kuishi wenyewe. Tungependa pia kupata wageni kwa ajili ya watu wetu kupata ujuzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokisema sisi hapa, lazima pamoja na hayo yote sheria yetu pia na yenyewe ichukue nafasi yake, kwa maana vile vigezo vilivyowekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili najua kumekuwa kuna kelele nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ya baadhi ya wadau ambao wengi pia hawasemi ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamishina anachokifanya ni kuangalia vigezo mbalimbali katika utoaji wa vibali, lakini hajiongozi mwenyewe kwa mapenzi yake na nafsi yake, ni sheria ndivyo inamtaka afanye hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya maeneo kuna udanganyifu kiasi kwamba kamishina akiachia tu kila mtu aje afanye kazi hapa, vijana wetu pia na wenyewe watakosa fursa ya ajira kama ambavyo ibara ya 173 ya Chama cha Mapinduzi imeeleza katika ilani ya uchaguzi. Kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa sheria. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ofisi ya Waziri Mkuu sio maroboti, sio maroboti kwamba hatuwezi kuangalia mazingira ya dunia ya leo. Tunahitaji wawekezaji, tunawapenda wawekezaji. Hivyo nitoe rai kwa wawekezaji wote nchini. Kumekuwepo kuna tatizo la wawekezaji hao katika ufuatiliaji wa vibali kuwatumia watu wakati ambao ndio wamekuwa wakileta shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi yetu hivi sasa tumeunganishwa katika mfumo ambao hivi sasa tutatoa vibali ambavyo vitakuwa ni vya elektroniki ambavyo vitapunguza urasimu. Na mimi nataka ni mwekezaji mmoja aje anitolee mfano ya kwamba amewahi kuleta maombi yamekaa miezi 6 hajawahi kujibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hilo hakuna katika ofisi ya Waziri Mkuu hivi sasa. Mwenyekiti, mtu akileta maombi leo yamekamilika, ndani ya siku 7 anapata kibali chake, provided awe amekidhi matakwa yote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tunakwenda katika mfumo mzuri zaidi. Hivi sasa kibali kitatoka chini ya siku 7 kama mtu akikamilisha nyaraka zake. Tunaunganisha sasa mfumo wa vibali vya kazi na residence permit. Hivi sasa mtu akiomba, ndio tunakwenda katika utekelezaji wa programu hiyo, mtu akiomba kibali, kamishna wa kazi atakiona na uhamiaji wataona katika mfumo hapo hapo. Kamishna akimkubalia dakika hiyo hiyo, uhamiaji kule wataona, wataissue residence permit. Kwa tunatoka kwenye mfumo wa siku 7 mpaka siku 1 ikiwezekana katika utoaji wa vibali. Lakini tumekwenda mbali zaidi kwenye eneo la rufaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndo nashughulikia rufaa zote za vibali vya kazi. Hivi sasa rufaa zinazotoka TIC, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfumo tulioweka, hata nikikaa hapa ndani ya bunge najibu rufaa zingine kupitia simu. Utaratibu ambao tumeuweka kwamba rufaa yoyote itakayoingia, ili tusiocheleweshe wawekezaji, na iona moja kwa moja na ijibia hapa kutoa maamuzi kama amekubaliwa ama hajakataliwa. La mwisho kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili lina changamoto kubwa sana na maneno huwa yanakuwa mengi sana.
Katika eneo hili nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania na waheshimiwa wabunge ambao mpo hapa, hatufanyi kazi kwa kumuonea mtu, hatufanyi kazi kuwafukuza wawekezaji. Mimi nasimamia tena eneo la ajira, nafahamu maana ya uwekezaji. Mwekezaji mmoja akija hapa akiwekeza, tunapata fursa za ajira, vijana wengi zaidi wanaajirika. Nitakuwa mtu wa ajabu kuwa mtu wa kwanza kuwafukuza wawekezaji kupitia sheria. Ninachokisema, taratibu pia zifuatwe. Hivi kweli waheshimiwa wabunge, atoke mtu Pakistani aje kuunga nyaya hapa na mimi nitoe kibali cha kazi? Tuache vijana wa VETA, tuache vijana wa Don Bosco, tumchukue mtu wa Pakistani aje kuunga nyaya Tanzania? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa tunachokifanya ni kusimamia sheria. Naomba mtuunge mkono na mumtie moyo kamishna huyu, anafanya kazi kubwa sana. Mkianza kumzonga na maneno hapa, ndugu zanguni, mtamfifisha moyo. Mtieni moyo, kazi yake ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante sana.
Subscribe MCL Digital.